Lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku. Kweli ina uwezo wa kupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili usikike vizuri.
Usikike vizuri,
Ghafla
unapojiandaa sana kusherehekea mafanikio yako,
na kama Biblia isemavyo,
wasanipo kuna amani, ndipo uharibifu watu wapo ghafla.
Wajiapo ghafla, unasikia ghafla pa Wanyakyusa wanasema kuja mbulililo, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe anyeri litoro mwe, au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike. Na mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametoa, jina la Mungu lisikitike.
Dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi inaua wasomi, naona wakubwa wenye vitambi vikubwa, wembamba.
hata
Dhambi
wenye ndevu nzuri, wenye
sashi, dhambi
wenye umbo 8 au 0
namba au namba 1,
wanaotembea kizungu, wanaongea kizungu, wanakula kizungu, wanaocheka kizungu, kuvaa kizungu, kutembea kizungu, walio mijini au mashambani
au masokoni,
wanaoitwa au wapendata, dhambi haichagui, waliokata
mateja tamaa, wanaochoka kuishi, wanaopenda kuishi,
wenye kichwa kigumu,
kuelewa wokovu, dhambi haiogopi.
Wasemao
ngoja kidogo,
tuwepo maisha ndipo tutaokoka. Wasemao ngoja kidogo tutafute pesa
ndipo tutaokoka.
Ikimbie dhambi,
ogopa dhambi, dhambi, dhambi.
Unaweza kusema kwani ukiogopa ndio haufi? Nachokataa ni kifo cha kufa kama panya ama kifo cha mbwa mwizi. Ungeibeba Biblia kwa uzito unaostahili, ingekubeba kwa uzito unaostahili, lakini wewe unaichukulia
kama wanavyochukua wazee wachanganya changanya.
Unasema mbona maaskofu, wachungaji, waimbaji nao wanakufa kifo cha mbwa mwizi? Pendwa kwa maisha, wanaopenda kula kula, hawapendi
kufunga, hawapendi kukesha. Wache wanasema moja ya hiyo nayo ni aina nyingine ya upagani.
ni Hata kama wanakola na makanzu marefu, ndugu, kuishi
maisha bila dhambi inawezekana.
Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu wa ovyo ovyo, yaani waliokuwa marafiki zako
hapo kabla,
na kujituma kweli kwenye kazi zilizo halali. Si unajua sala na kazi. Kuna watu hayo yamewezekana katika na raha kwenye ufahamu, kwenye mwili na kwenye roho, ambavyo mtu aliyeko Marekani au
aliyetoka Ulaya juzi juzi hapo hawezi kuwa na raha na uzima umefunika
na raha miili yetu
na roho zetu.
Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana uishinde Inawezekana
dhambi. katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asifiwe sana mtu wa Mungu mahali hapa. Tumekuja kuletea habari njema ya tumaini. Hii habari ya mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Huyu mwanaume miaka 2000 iliyopita aliishi hapa ulimwenguni na kushinda dhambi. Alimfia mwanadamu kwa lengo la kuitwaa dhambi ya mwanadamu, kumjulisha mwanadamu ya kwamba imekupasa kuwa mwaminifu hata kufa ila usitende dhambi. Huyu mwanaume tumekuletea habari zake, Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme na Bwana wa bwana.
Mtumishi wa Mungu, igizo fupi tulikuwa tulifanya mbele yako. Hivyo ndivyo mfano wa dhambi. Leo upo hapa, ni kweli leo ni Sister Do, umevaa nguo ya kubana, unatamba wewe. Kesho haupo, unaondoka kama mende, unaondoka kama panya, unaondoka kama mbwa mwizi. Ni kwa sababu ya maisha ya uovu unayoishi. Lakini ukiishi maisha ya haki, ukiishi maisha matakatifu, tunasoma habari za babu zetu kina Daudi, kabla hajaondoka Bwana aliwajulisha muda wa kuondoka umefika, na waliaga. Wewe unaendelea kuishi katika maisha ya uovu, unaendelea kuishi katika maisha hali ya kutenda dhambi. Maisha yako yana kikomo. Muda wote wanavuna, muda wote yanavunwa. Hatusemi kwamba ukiishi maisha matakatifu haufi, ila unakufa kwa heshima. Hata kama watakukata kichwa, watakukata kichwa unahubiri Injili. Hata kukata kichwa kwenye fumanizi. Hata kama utafungwa, watafungwa sababu ya kusimamia haki. Hautafungwa sababu ulizini na mke wa mtu. Maisha haki yanalipa. Maisha ya uovu yanaliza. Maisha ya uovu mwisho wake ni mbaya. Maisha ya dhambi mwisho wake ni kuleta mauti. Kazi ya dhambi ni kuleta mauti, full stop. Dhambi haipo kufariji. Leo unavaa vimini unavyovaa, unavaa vimini unavyovaa. Hivyo vimini vipo kwa ajili ya kuletea huzuni. Hivyo vimini vitakuletea huzuni pekee, havitakuja kuchangamsha moyo wako hata siku moja. Mwingine analalamika, oh, mchungaji, naomba uniombee, ni mwaka wa 7 huu sipati mme. Unacheki maisha yake ni fulu kuvaa vimini, wamemwonja wanaume kibao na atakuwa nani? Hiyo ndio faida ya dhambi. Faida ya dhambi ina kazi ya kuharibu tu. Dhambi haijawahi kutengeneza. Tunakujulisha mtu wa Mungu, fanya matengenezo ya njia zako. Hiyo dhambi inayokufariji leo, kesho itakusomea. Hivyo vimini unavyovilale vale mwanamke. Kweli mablazamini wanasema sister tu, wanakuita mlupo, umependeza, umedamshi, lakini kesho wamekutisha katumbo ndi, wote wamekimbia, wazamini wote wamepotea. Hiyo ndio faida maisha ya dhambi. Lakini maisha matakatifu, maisha matakatifu, maisha yenye furaha. Tunaishi maisha yenye furaha sana, tunafurahi, tunaona starehe kila wakati, ni zaidi ya mtu yeyote. Yaani tunaishi maisha ya raha. Unaponiona yani nina raha imejaa ndani mpaka natamani nikugawie. Yaani nimejaa raha, sio mchezo. Nina pesa chache lakini nina raha, sio mchezo. Ni kwa sababu ya maisha yake. Kinachofanya ukose raha ni sababu ya maisha ya uovu. Jana ulizini na mke wa mtu na raha unaitolewa. Unatoa wapi raha kama ulizini na mke wa mtu? Jana uliiba, utatoa wapi raha? Mimi nahubiri njia hapo, umevaa kimini unatafuta kwa kujificha. Utatoa wapi raha? Ni kwa sababu dhambi ulionayo ndio inakosesha amani. Hiyo ndio kazi ya dhambi. Hiyo ndio kazi ya dhambi. Hiyo ndio kazi ya dhambi. Dhambi imekuja kuletea huzuni. Dhambi haijakuletea sikukuu. Oh, dhambi haijakuletea huzuni. Dhambi itakuletea huzuni mwanzo mwisho. Unavaa mpasuo mpaka hapa. Lengo lako nini? Wewe ni kahaba. Lengo lako ni kuwatega wanaume waanguke katika zinaa. Hiyo ndio kazi ya dhambi. Dhambi ipande leo, kesho utaivuna. Wewe leo ipande, uipande leo, kesho utaivuna. Kesho utaivuna kwa majuto. Hiyo ndio kazi ya dhambi. Dhambi haijawahi kutengeneza. Dhambi haijawahi kutengeneza. Wewe mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya ovyo, tengeneza njia zako. Mbele ni kugumu, mbele ni kuchungu, mbele ni majuto, mbele hapana raha. Mbele kuna mwisho mgumu sana kwa sababu ya maisha yako. Maisha uovu unaishi leo, hiyo ndio akiba yako ya kesho. Leo danga unavodanga, unajiita blazameni, zini unavozini, hiyo ndio kesho yako unaiandaa. Unaiandaa kesho yako ambayo itajaa tabu na shida kwa sababu ya mwenendo wako wa hovyo. Ukiishi maisha yake ni kwa faida yako mwenyewe.
Amen, amen.
Ukitenda mema ni kwa faida yako mwenyewe. Mema maana ni akiba yako ya kesho.
Amen.
Ukitenda mabaya ni kwa balaa lako mwenyewe. Wewe mwenyewe shahidi, wakati wazazi wako wanakuonya mwanamke, wanakuambia binti yetu, mavazi yao unayavaa sio sawa, sio mavazi ya kupasa wewe. Bibi zako hakuvaa hivi, uliona wajinga. Leo wamekupachika watoto watatu na wote upo nao nyumbani kwako, ndio unakumbuka ule ushauri wa baba na mama ulikuwa ushauri sahihi, lakini majuto ni mjukuu. Saa ya kubalika kutengeneza ni sasa. Saa ya kubalika ni ya sasa ambayo una uwezo wa kuvaa kimini kikavalika.
Amen.
Hii ndio saa ya Bwana kwako ambayo ya kufanya matengenezo. Wengi wanataka kufanya matengenezo, mshakuwa scraper. Tumekuja hapa kuonyesha kwamba hiyo dhambi unayoipetipeti itakupetipeti. Hiyo dhambi ambayo unailealea, hiyo ina kazi moja tu, huleta mauti ndani yako.
Amen.
Haitaleta tumaini hata siku moja, haitafurahisha moyo wako. Hiyo itakuletea huzuni na mateso. Epukana na maisha uovu. Maisha uovu unaishi leo. Leo ni kweli unaishi maisha ambayo unakwenda na ukisasa.
Unakwenda na kisasa, beautiful girl. Ni kweli sasa wewe ni mtu wa kisasa, lakini unachokipanda leo kesho utakivuna. Usipokivuna katika maisha haya, utakivuna katika kiama ya moto. Tumekuja kukumbusha kwamba maisha ya uovu si rafiki mwanadamu. Maisha ya wanadamu ni mafupi sana. Ni siku chache sana mwanadamu, siku utazoishi hapa duniani. Tumekuja kukumbusha vingi vinapofusha macho katika hii dunia. Viko vingi vyenye kulaghai, viko vingi vyenye kutega, viko vingi ambavyo kuna mitego kila aina katika hii dunia. Kuna mitego kila aina, pande zote mitego kila aina. Vikitega vina shida, hiyo mitego yote na shida moja, ni kuinasa roho yako ambayo ndio ya thamani. Ni kuinasa roho yako mwanadamu, ambayo hiyo roho ya thamani sana.